Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo nataka nifanye maombi maalum kabisa kwa ajili ya kila anayeachilia sadaka yake ya fungu la kumi katika madhabahu hii. Zipo ahadi za Bwana ambazo zimeachiliwa dhahiri juu ya kila mmoja ambaye anasimama kuiachilia sadaka yake ya fungu la kumi. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninayo sababu ya kuendelea kukuweka mikononi mwa Bwana ili milango ikafunguliwe, asipatikane wa kula mazao ya mashamba yako. Nataka nikukumbushe ahadi za Bwana kabla sijasoma. Ninataka nikuambie tu ya kwamba maombi haya ni maalum sana na yatafungua milango na malango katika jina la Yesu. Nimeshakutamkia mahali pale ulipoachilia sadaka yako, lakini sasa naenda kutamka tena kwa ajili yako kwa ujumla wake. Nataka usikie ahadi za Bwana kwanza kabla sijaomba. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Sasa nataka niende nikaombe kwa ajili ya zile baraka zilizoamriwa, kwa sababu kutoa fungu la kumi ni baraka zinakuja kwako automatic. Yani hata mtu akikaa kimya baraka zinamfuata. Hata mtu akikaa kimya milango inafunguliwa, kwa sababu ni baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa mtu yoyote anayesimama na kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Maandiko yanaeleza juu ya baraka, maandiko yanaeleza juu ya uharibifu, na ndio maana anaeleza ya kwamba hata asiyetoa adui atazila, atakula mazao ya mashamba yake. Lakini anaeleza mtu asiyetoa ulinzi kwenye kazi ya mikono yake hautakuwepo. Akasema nami nitamkemea alaye. Kwa hiyo kinyume cha kutokutoa, Mungu hatamkemea alaye, ataruhusu mashamba ya mzabibu yako yaliwe. Sasa Bwana anaposema tamkemea alaye ni ahadi yake, na amesema kwamba mzabibu hautapukutisha majani kabla ya wakati wake. Sasa mimi ninayo nafasi ya kumkumbusha Bwana neno lake ni kweli, naamini neno lake ni halisi, analiheshimu neno lake kuliko jina lake lote. Lakini nataka niende mbele za Bwana nimkumbushe kwa habari ya milango ambayo haijafunguliwa kwa muda mrefu ndani ya maisha yako. Aanze nayo hiyo Bwana, afungue milango na malango. Lakini namba mbili, nataka nimwombe Mungu na kumshukuru kwa ajili ya partners wetu wanaoachilia sadaka zao kila mwezi kwa ajili ya kazi ya Bwana, wanaoachilia sadaka kila mwezi kwa ajili ya kuhakikisha kila jambo la Mungu linasimama. Nataka niombe kwa ajili ya partners wangu wale ambao wamesimama kwa ajili ya kuisukuma huduma yangu, Mungu aipeleke kwenye vile viwango ambavyo anavitaka kupitia fedha zao. Lakini nataka niombe kwa ajili ya partners wa Injili Vijijini. Mungu ametupa neema ndani ya wiki hii inayoanza inaanza kesho tarehe 1, kesho kutwa tutaanza kusikika kwenye mikoa mingi na vijiji vingi hapa Tanzania. Kwa hiyo nitatoa taarifa hizo kwenye magrupu utaona, lakini Mungu amekuwa mwema kwa ajili ya wale partners wa Injili Vijijini. Nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako. Lakini la mwisho namuomba Mungu kwa ajili ya kila anayeachilia sadaka, iwe ni sadaka ya agano kwa ajili ya watoto, iwe ni sadaka iwayo yoyote mahali hapa kwenye madhabahu hii, Anza Siku na Bwana, neema ya Bwana inaenda kufunguka. Nataka tuende mbele za Bwana. Mungu liye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa neema yako Mfalme.
Ninakushukuru kwa milango unayoachilia wazi kwa mtoto wako huyu ambaye ameachilia sadaka yake, na mahali hapa ndio mahali alipojichagulia kuachilia sadaka zake za dhabihu, mbegu na mafungu ya kumi, sadaka zake za partners. Mungu aliye hai, ninatamka kama kuhani wa madhabahu, baraka za kuinuliwa, baraka za kutiwa nguvu zaidi kwenye kila kazi ya mikono. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaachilia sadaka ya fungu la kumi katika madhabahu hii. Ni ahadi yako na ni neno lako ya kwamba utamkemea alaye mazao ya mashamba yake na mzabibu wake hautapukutisha majani kabla ya wakati wake. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neema, kwa ajili ya ushindi unaoachilia ndani ya mtoto wako huyu. Ninauliza Mungu aliye hai, mbele za uso wako na kiti chako cha enzi, Roho Bwana, ninauliza juu ya milango na malango kuwa wazi kwa mtoto wako huyu. Ninauliza baraka za kumiminika hata kumwagika. Ninauliza neema izidio sana, izidio akili ya mwanadamu. Roho Bwana, ninauliza ukamtendee miujiza, ishara na miujiza mtoto wako huyu ambaye ameachilia fungu la kumi katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninajua Bwana umekuwa ukitenda, ninauliza zaidi kutenda ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, ninajua unafanya, ninauliza zaidi ukafanye juu ya maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ni partner Mungu aliye hai, partner wa huduma ambao Mungu umeachilia ndani yangu, partner wa injili vijijini ambao Roho Bwana umeachilia tena hiyo ndani yangu. Ninaomba neema yako Roho Bwana, kila partner wa huduma hii Mungu aliye hai ukamuinue sana, ukamkemee yule alaye mazao ya mashamba ya partner huyu katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na giza lote, ninaamuru giza litoweke, giza liachie maisha haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya partners, unawainua katika viwango vipya, unaachilia mafuta mabichi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikiomba kibali cha rehema na neema kwa ajili ya kila anayeachilia sadaka yake, iwe ni ya mbegu, iwe ni ya kujiweka wakfu, iwe ni ya shukrani, sadaka iwayo yoyote, Mungu aliye hai anayeachilia katika madhabahu hii, Roho Bwana ukajibu kwa moto. Mungu aliye hai, umekuwa mwaminifu katika madhabahu hii. Roho Bwana ukajibu kwa moto juu ya mtoto wako awaye yoyote aliyeachilia sadaka, anayeachilia sadaka na anaendelea kuachilia sadaka katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako, ninauliza mafuta yako, ninauliza nguvu zako zimiminike kwa jina la Yesu. Watoto wako wakainuliwe kwenye biashara zao, watoto wako wakainuliwe kwenye ndoa zao, watoto wako wakainuliwe kwenye familia zao kwa jina la Yesu. Biashara za watoto wako zikainuliwe tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako na kwa nguvu zako. Asante kwa kibali chako Mfalme. Sifa na heshima ni vyako Mfalme, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, ninakushukuru kwa nguvu zako, asante kwa upako wako. Roho Bwana, asante kwa vile ambavyo unafungua milango mipya, unaachilia chaneli mpya ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, unamuunganisha na baraka, unampa kibali. Roho Bwana, unaachilia neema. Umesema kwa kuwa alikuwa wa thamani machoni pako na mwenye kupendwa, nawe kwa ajili yake utainua watu kwa ajili yake na kabila za watu kwa ajili ya maisha yake. Ninaomba Bwana ukainue watu kwa ajili ya mtoto wako huyu na kabila za watu kwa ajili ya maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukampe kibali ofisini kwake, mpe kibali kwenye biashara yake, mpe kibali kwenye kazi ya mikono yake, mpe kibali kwenye familia yake, mpe kibali kwa mwenza wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, ninasema asante kwa mafuta yako, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Giza halitaona afya ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kula mazao ya mashamba yake kupitia magonjwa, hakuna atakaye kula mzabibu wake kupitia magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hakuna atakaye kula mzabibu wake kwa namna iwayo yoyote. Ninakemea lae kwa jina la Yesu, nakemea lae kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako izidio sana, ikasimame juu ya maisha haya, ikasimame juu ya watoto wa mtoto wako huyu, ikasimame juu ya ndoa na mahusiano ya mtoto wako huyu, ikasimame juu ya uchumba wa mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Ninakufunika kwa moto, ninakufunika kwa moto. Wewe unayeachilia sadaka, ile sadaka ikapige kelele, ikufunike kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ufunikwe kwa wingu la kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ufunikwe kwa mafuta, ukainuliwe zaidi katika jina la Yesu na katika damu ya mwanakondoo. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na udumu katika kutoa fungu la kumi. Wewe ambaye ni partner, Bwana aendelee kukuinua zaidi, uzidi kudumu katika kwa mwaminifu katika partnership yako. Na wewe ambaye unasimama kwa support Injili Vijijini, kwa partner wa Injili Vijijini, ninakuombea Bwana aendelee kukuinua. Na wewe ambaye ungetamani kuwa partner wa huduma hii ya kwangu Bwana aliyenipa, ama kuwa partner wa Injili Vijijini, ninakukaribisha sana. Utakuja inbox niambie tu kwamba ninatamani kuwa partner, kuwa sehemu ya kuisukuma huduma yako isonge mbele. Basi utakapoachilia sadaka yako kuwa partner wa huduma, itanisongesha mbele katika kujenga mlima, itanisongesha mbele katika huduma mbalimbali ambazo Bwana ameziachilia ndani yangu. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema, na Bwana endelee kukubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.